Press conference ya leo. Hapo nyuma siku kadhaa tumesikia mchekeshaji na mwanamitindo Idris Sultan alitakiwa kuja kuripoti polisi na amekuwa akija kuripoti polisi mara kwa mara kwa mujibu wa maelekezo ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Sasa tunaona siku zimepita na zimezidi kusogea. Je, baada ya upekuzi na kuitikia huo wito, lini mtamfikisha mahakamani au nini kinafuata baada ya hiyo?
Kinachofuata ni upelelezi. Jeshi la polisi linafanya kazi ya upelelezi. Sio kila kesi inakwenda mahakamani. Tunapopeleleza tukakuta kuna zile ingredients au tunasema viini vinavyothibitisha kosa hilo ambalo tunataka kwenda nalo mahakamani, tunakwenda mahakamani. Na hatuendi wenyewe. Tunafanya mchakato wa kukamilisha upelelezi, jarada linaandikiwa linakwenda kwa wakili wa serikali, mwandamizi wa kanda kwa ajili ya hatua zake za uandaaji wa mashtaka. Wakati fulani tunapopeleka hapo, kunakuwa na maelekezo ambayo mwanasheria anaweza kayabaini akarudisha kwamba rekebisha moja mbili ili afikie hatua ya kuandaa mashtaka. Kwa hiyo huo ni mchakato unaendelea, tutakapokamilisha atapelekwa mahakamani.
Labda ni upelelezi wa aina gani? Kwa sababu tuliona mchakato wa mara ya kwanza alienda kupekuliwa nyumbani na tumeona akiendelea na mzaha katika mtandao akisema kwamba amekuwa na safari nyingi polisi, bora afungue duka au biashara akifungua hapa. Nyinyi kama polisi, mtu akiendelea kuzungumza hivyo, muone kama labda kuna delay kati yenu na mteja wenu?
Ninachoweza kusema huo ni utani, na sisi hatupeleki watu mahakamani kwa utani. Tunachopeleleza sisi ni kosa la jinai alilolifanya, na yeye kama anatania ni utani wake huo, lakini sisi tutakapokamilisha, kwa sababu sisi tunadili na sheria, hatudili na mzaha, utani au kejeli mtu anaweza kuitoa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukikamilisha yale yaliyo muhimu tutafanya hivyo, na pia hatufanyi kazi kwa kutumwa, tunafanya kazi kwa kusimamia sheria.